Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi huu wa 7 mwaka 2016. Maonyesho ya Sabasaba yameingia siku yake ya 5. Zimebaki siku 4 tu. Yaani ina maana zimebaki siku 4 tu, tarehe 8 ndio mwisho wa maonyesho. Naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vya Sabasaba na PPR. Vipindi ambavyo vinaonekana kwenye televisheni 7 mbalimbali kwa kila siku. Na kama kawaida maonyesho yamezidi kupamba moto, watu ni wengi sana wanaokuja hapa ndani, na kila siku maonyesho yanatembelewa na mgeni mmoja ama mwingine. Na leo miongoni mwa wageni nitaonyesha ni mgeni gani amekuja kabla hatujafikia mwisho wa kipindi. Karibuni. Tunaendelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR. Kwenye Sabasaba ya mwaka huu kila siku na kwenye kila TV station mtakuwa mnaona wa jamaa wanaitwa Kupatana ambao hapa ndani ya viwanja vya Sabasaba wao katika mabanda yale mahema makubwa kabisa ya Kizota. Na hapa mnaweza mkaona banda la Kupatana lilivyo, na hawa ndio wahusika wenyewe. Hebu sasa niwaingize kwenye Kupatana muweze kusikia vizuri zaidi hao Kupatana wanatuletea nini kwenye Sabasaba hii.
Naitwa Makusaro Tesha, ni meneja mwakilishi wa Kupatana.com Tanzania.
Hii Kupatana ni nini haswa?
Kupatana ni website ama ni huduma ambayo inatangaza bidhaa mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Lengo likiwa ni kufikisha taarifa kwa yule mtu ambaye anatafuta bidhaa fulani kwamba hii bidhaa inauzwa sehemu fulani kwa bei fulani na inaweza ikapatikana katika ubora fulani. Kwa hiyo wewe uliye nyumbani ambaye unatafuta kununua labda furniture, unatafuta kununua vifaa vya jikoni, badala ya kutoka kwenda kutembea duka moja baada ya jingine baada ya jingine, unaweza ukaingia kwa Kupatana ukatafuta sufuria au ukatafuta vijiko au ukatafuta furniture na ukapata, kisha ukapata na namba ya simu ya muuzaji ukafanya mawasiliano. Kwa hiyo ukitoka nyumbani kwako moja kwa moja unaenda kwenye duka la yule muuzaji.
Kwa lugha nyingine, Kupatana ni namna ya kupatana kati ya muuzaji na mnunuzi. Yaani mnapatana, inawaunganisha wanunuzi na jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Godwin Lema.
Godwin Lema, nimekuona umekuja Kupatana, unasemeaje kuhusu Kupatana?
Kwa kweli Kupatana uko vizuri sana. Kwa sababu wewe ukiona tangazo umeweka pale, kama kuna gari, kama kuna kiwanja, ukiona pale unaweza ukapiga simu moja kwa moja kwa yule ambaye anauza, basi unapata nani mahali unayohitaji. Ya, kwa hiyo mimi kwa ujumla nimeshapata gari kupitia Kupatana, nishanunua kiwanja kwa kupitia Kupatana. Yaani wako vizuri sana.
Sasa wale watazamaji wa televisheni hii mnaoiangalia, wale ambao mtaguswa na Kupatana, piteni kwenye banda la Kupatana kwenye maonyesho ya Sabasaba, banda la Kizota, alafu unasema we uliona kwenye TV tangazo la Kupatana, kuna zawadi maalum ambao umeandaliwa kwa wale ambao watakuja kwamba waliona kwenye TV tukitangaza Kupatana.
Tunapenda kuwakaribisha sana wateja wetu kutembelea banda letu kuweza kupata maelezo zaidi ya huduma zetu na waweze kudownload application yetu, na pia tutakuwa na zawadi mbalimbali kwa ajili ya wateja wetu watakao kuja kutembelea katika banda letu la Kupatana. Karibuni sana. Kupatana ni mtandao wa kuuza na kununua ambao unawawezesha watu mbalimbali kununua bidhaa kutoka kwa watu wanaouza. Kwa hiyo ni mtu anauza kitu na mwingine ananunua kupitia mtandao. Kupatana haiuzi kitu chochote, bali imeweka sehemu ambayo watu wanaweza wakauza bidhaa hizi.
Kupatana, Kupatana.com, com, com, com.
Kwa mtu anayetaka kuuza, ana download application au anapakua application kutoka kwenye Google Play au iStore, alafu anatengeneza account au anafungua account kwenye huo mtandao, na akishamaliza kutengeneza hiyo account yake anapakia bidhaa anayoiuza, vile vile anaitolea maelezo mafupi pamoja na bei anayoiuza, anaweka mawasiliano yake kama email au barua pepe pamoja na namba zake za simu. Na kwa mtu anayenunua, anaingia tu kwenye application au anaingia kwa kutumia kompyuta yake ama tablet ama simu. Akishaingia anaangalia bidhaa anayoitaka kuinunua, anawasiliana na muuzaji, halafu wanaweza wao kuuziana wakiwa wao wenyewe. Ni bure kutangaza kupitia Kupatana, isipokuwa kwa sasa pia tumeleta huduma mpya inaitwa Premium Services, ambaye mtu anayetaka kuuza kitu chake haraka Anaweza akalipia hela kidogo, $20 kwa mwezi, na akaweza kuuza kitu chake haraka, lakini huduma ya msingi ni bure kabisa.
Kupatana.com, com, com, com.
Jina langu ni Makusaro Tesha, meneja mwakilishi wa Kupatana Limited. Nipo hapa Sabasaba kwa ajili ya kudemonstrate ni namna gani ambayo mtu anaweza aka upgrade listing yake ambayo ipo kwenye website yetu ya Kupatana.com kwenda kuwa listing ya premium. Kama vile mwenzangu ambavyo amezungumza hapo awali ni kwamba unaweza ukajiongeza zaidi ile product, ile bidhaa ambayo umeitangaza kwenye Kupatana.com ukaipa mileage zaidi na ukaweza ukaonekana zaidi na kuuza kwa haraka zaidi kwa kulipia kiasi kidogo sana cha pesa kati ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 25,000 kwa wiki mbili. Namna ya kufanya hiyo naomba ni demonstrate ni kwamba utaingia kwanza kwenye website yetu www.kupatana.com. Pale juu kabisa upande wa kushoto utaona sehemu imeandikwa bandika tangazo lako. Ukibonyeza hapo itakuingiza katika ukurasa ambao utaweza kuingiza information za ile bidhaa ulionayo. Kama nilivyokwisha sema hapo awali, baada ya kujaza maelezo yote kuhusiana na bidhaa yako ukaweka katika category sahihi, utashuka hapa chini na kuona step number 2 ambayo unatakiwa kuselect kwamba ndiyo nataka kuboresha kwenda premium kwa kipindi cha wiki mbili kwa shilingi 25,000 pamoja na VAT. Ukishabonyeza hivyo, ukifika utashuka chini tena na utakuta button ambayo imeandikwa boresha. Ukibonyeza hii button utapelekwa katika ukurasa ambao unakupa option ya kuchagua au inakupa chaguo la namna ambayo unataka kulipia. Kuna aina tofauti tofauti za kulipia. Ukichagua M-Pesa itakuonyesha ni namna gani ama ni hatua gani za kufuata ili uweze kulipa kwa M-Pesa. So fuata hatua hizi kwa kuchukua simu yako, ingia kwenye menu ya M-Pesa *150*00#, kisha unaanza kufuata hatua ya kwanza mpaka ya 9, na baada ya ule muamala kukamilika utapewa reference number ambayo utakuja kuiweka katika kiboksi hichi hapa chini na pamoja na namba yako ya simu, na kisha unabonyeza hii button ambayo imeandikwa complete. Hapo utakuwa tayari umeshalipia huduma ya premium, na ukiangalia ile bidhaa yako utaiona imetokea na lebo ya premium na itakuwa imepata muonekano zaidi ili kukuongezea wewe wateja wengi zaidi na uweze kuuza kwa haraka zaidi.
Kupatana.com, com, com, com.
Asante, mimi naitwa Makusaro Tesha, ni meneja mwakilishi wa kampuni ya Kupatana.com hapa Tanzania.
Na mimi naitwa Bwana Gift Joshua, maneja wa mauzo kwa upande wa banners na premium services kutoka Kupatana.
Sasa utueleze kwa kifupi, umetuitia nini waandishi wa habari kwenye banda hili la Kupatana kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam?
Tumewaiteni waandishi wa habari katika banda letu la Kupatana ili kuweza kuwatangazia kwamba Kupatana sasa imeanza rasmi mfumo wa premium services. Na mfumo wa premium services ni mfumo ambao utamrahisishia mteja wetu kuweza kuuza bidhaa yake kwa haraka zaidi na kuweza kupata inquiries au maulizo zaidi kwa bidhaa anayoiuza. Na tunataka pia kuwaarifu kwamba huduma yetu ile ya msingi ya matangazo itabaki kuwa bure, isipokuwa kwa mtu ambaye anataka kuuza bidhaa yake kwa haraka zaidi atatumia huduma yetu kwa bei nafuu sana, kati ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 25,000 kwa wiki mbili, na akifanya hivyo itamrahisishia yeye kuuza ile bidhaa kwa haraka zaidi, kwa sababu kwanza bidhaa yake ana uwezo wa kuiuza mara 16 zaidi ya mtu anayeweka tangazo la kawaida, na pia anaweza kupata leads au inquiries au maulizo almost mara 25 zaidi ya mtu ambaye anatumia tangazo la kawaida. Lakini vile vile mtu anayetumia huduma ya premium, tangazo lake litakuwa na ukubwa wa mara 20, wa asilimia 25 kuliko tangazo la kawaida.
Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa mfanyabiashara, kwa mtu wa kawaida anayetaka kuuza bidhaa yake kwa haraka zaidi na kwa ufanisi zaidi bila kuchelewa. Njia iliyoko ni kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo mtu anapost au anabandika tangazo lake kwenye mtandao wa Kupatana, anaweka taarifa zake muhimu, anaweka taarifa muhimu za bidhaa anayoiuza, anaweka bei ya kitu anachokiuza, na akishafanya hivyo akapost kwenye mtandao, mnunuzi anaweza akaingia akaona hiyo bidhaa na akiipenda anawasiliana na muuzaji, na hivyo wanaweza kufanya biashara.
Kuuza na kununua bidhaa online sio jambo geni katika Tanzania hii. Kupatana.com sasa hivi ina takriban miaka 3 tangu imeanza. Na kitu ambacho tunajaribu sisi kufanya ni kuunganisha taarifa za yule ambaye anauza pamoja na yule kusudi yule ambaye anatafuta kununua hiyo bidhaa aweze kuifikia. Kwa hiyo kutumia mtandao kama Kupatana.com ni rahisi sana. Wewe kama muuzaji, ile bidhaa ambayo unaiuza ipige picha. Ukishapiga picha, ingia kwenye website ya Kupatana.com, utaona sehemu ambayo imeandikwa jisajili. Unajisajili pale ku create account yako ambapo utaweka namba yako ya simu. Kisha baada ya hapo una upload zile information za ile bidhaa ambayo unaiuza pamoja na namba yako ya simu. Kwa hiyo yule ambaye anatafuta anawasiliana na wewe moja kwa moja bila kupitia mtu wa tatu. Kwa hiyo Kupatana.com inakuwa imekuunganisha wewe muuzaji pamoja na yule mnunuzi wako. Sasa basi, watu hapo watajiuliza, kutangaza bure, kwa nini Kupatana.com wanatangaza bure? Lakini kama tulivyosema sasa hivi hapa, mwenzangu aliyetoka kuzungumza ni kwamba Kupatana.com leo hii inatangaza rasmi kufungua huduma mpya ambayo inaitwa Premium Ads. Premium Ads ni kwa wale ambao wanataka kuuza kwa haraka zaidi. Ile huduma ya awali ya matangazo ya bure bado inaendelea kuwepo, bado una uwezo wa kuweka tangazo lako kwa bure. Ila sasa kama unataka kuuza kwa haraka zaidi, unaweza ukalipia kiasi cha between shilingi 5,000 mpaka shilingi 25,000 na tangazo lako likaonekana kwa watu wengi zaidi. Hii tunafanya kwa sababu Kupatana.com mpaka sasa hivi tunapokea takriban matangazo 2,000 kila siku. Hii ni matangazo 2,000 kila siku. Sasa tunapopokea matangazo mengi kiasi hicho, unakuta lile tangazo lako pale kwenye ukurasa wetu wa mbele linakuwa linateremka kwa haraka sana. Sasa ili uweze kupata nafasi nzuri, lile tangazo lako linawekwa katika nafasi nzuri ya kuonekana zaidi, ndio unalipia kwa hiyo premium service. Njia ya kulipia ni rahisi sana, unaweza ukalipa kwa M-Pesa. Hapo baadaye tunategemea kuwa na Tigo Pesa pamoja na Airtel Money, na vile vile unaweza ukalipia kwa Mastercard au Visa card na PesaPal e-wallet. Kwa hiyo hizi njia zote zinafanya tumeziweka kwa ajili ya kukurahisishia wewe, na gharama yake ukiangalia ni ndogo sana. Kwa mfano kama unauza gari yako au nyumba, gharama ya kutangaza ni shilingi 25,000 tu. Hiyo ni gharama ndogo sana ukilinganisha na thamani ya kile kitu ambacho unakiuza. Kwa mimi ningependa kuwahamasisha Watanzania wote muweze kuingia na kutumia website ya Kupatana.com kwa sababu ni njia rahisi sana ya kuweza kutangaza na kufikisha bidhaa yako kwenye soko kubwa la watu wengi sana.
Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo, na ndo tunafunga kipindi cha mwisho katika televisheni ya Star TV. Cha kwanza lazima nitoe shukrani kwanza kwenye TV yenyewe ya Star TV. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Anton Diallo, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mwanza, kwa kuiruhusu PPR kuitumia televisheni yako. Lakini natoa shukrani pia kwa timu nzima ya Star TV, kuanzia watu wa marketing na wale watu wa technical waliokuwa na support. Watazamaji, mkiona kipindi kinakwenda mjue kuna watu wengine hawalali. Natoa shukrani sana kwa wadau wangu ambao wametangaza na PPR. Shukrani rasmi kabisa kwa timu yangu ya PPR, na shukrani kubwa kabisa kwa wewe mpenzi mtazamaji ambao umekuwa ukituangalia katika siku zote 10 hizi ambazo tumekuwa tukiruka hapa katika televisheni ya Star TV. Kwa niaba ya Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, panapo majaliwa tukutane kwenye 88 na PPR. Asanteni na kwaherini.